Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Raphael Kenneth Ndamahunwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili, lenye vyumba viwili. Hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth Damahunwa ambaye umri wake ni miaka 26 kama nilivyoeleza hapo juu, ambaye ni mlinzi wa Nzuguni B kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na wa daktari ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kwa sasa anashikiliwa huyo mlinzi mmoja. Pia kuna tukio lingine ambalo lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 4 usiku kwa kitongoji cha Juhudi, kijiji na kata ya Ibihwa, tarafa na wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma, ambapo watu wawili ambao ni Franco Philbert Mtasoka, umri wake miaka 29, ambaye huyu ni Muhaya, yeye ni dereva mkazi wa Kisasa, na Ramadhani Abeid miaka 27, Mzigua. Watu hao waliuawa kwa kushambuliwa sehemu mbalimbali za miili yao na kisha kuchomwa moto ndani ya gari ambalo walikuwa wamelitumia kwenda huko Bahi. Gari hilo ni namba T 583 BEW aina ya Toyota Cresta, na wananchi waliojichukulia sheria mkononi. Taarifa kamili kwamba watu hao walifika katika kijiji cha Ibihwa majira ya saa 2 usiku wakitokea Dodoma mjini wakiwa na gari namba T 583 BEW aina ya Toyota Cresta wakielekea kitongoji cha Tea, kijiji cha Ilindi, kata ya Ilindi, wilaya ya Bahi kwa ajili ya kupeleka token ya mchezo wa kubahatisha, yaani bonanza. Watu hawa jumla yao walikuwa watatu. Walifika eneo wakaona mbele barabara yenyewe haiko vizuri. Wakaamua wawili wabaki kwenye gari, akaamua kuchukua pikipiki jirani na ambapo gari wameliacha. Kwa hiyo mtu mmoja akawa amechukua pikipiki ili aweze kupeleka hiyo token hicho kijiji ambacho mchezo huu wa bonanza unafanyika. Baada ya muda, kwa sababu yule mtu ameondoka amechelewa, na wale watu walikuwa wamebaki kwenye gari, wapita njia walivyoona kwamba gari imekaa muda mrefu, wakaanza kutilia mashaka. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni baada ya baadhi ya wananchi kuona gari lililoegeshwa usiku katika eneo la wazi, njia ya umeme mkubwa, na ndani ya gari hilo kukiwa na watu watatu wasiofahamika na wakiwa wamekaa kwa muda mrefu, wakawatilia mashaka kwamba kuna matukio ya siku sasa hivi kuna watu wana hofu kutokana na matukio ya wizi wa watoto, taarifa ambazo zimeenea kila mahali kwamba kuna watoto wanaibiwa. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa na mashaka. Baada ya hapo watu hao wakaanza kukusanyana na kuwashambulia na kuwaua kisha kuwachoma moto wakiwa ndani ya gari hilo.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha afya Bahi kisubiri uchunguzi wa daktari. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria za nchi na pia ni kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu ili aweze kuishi, na mwenye mamlaka kutoa uhai wa mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni Mungu Mwenyezi mwenyewe. Kwa hiyo niwasihi toa taarifa za uhalifu na uhalifu kwenye vyombo husika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Naomba kuwasilisha taarifa hii. Imetolewa na Anania Amo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, ambaye kwa sasa ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma.